Kuna msemo ambao watu wanasema kwamba kama mbwai acha iwe mbwai, lakini je, na ule msemo ambao watu wanasema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru. Je, katika hii vita ambayo sasa hivi imeibuka, je, furaha kwa nani? Of course Harmonize ameweza kumjibu Diamond kwa kile ambacho Diamond aliweza kuposti. Aliposti charts ya Tanzania ambapo kuna wasanii ambao wameweza kuongoza, Diamond akiwa nafasi ya kwanza and then nafasi ya pili akichukua Rayvanny, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, nafasi ya tano akawa Harmonize, lakini mwisho wa siku Diamond akaja kuandika kwamba Simba na wanaye. Sasa Harmonize akaja kumjibu hivi hapa na kusomea kile ambacho Harmonize ameweza kumjibu Diamond. Of course baada ya star wa muziki Diamond kuonesha kujivunia vijana wake ambao amewaongoza kwenye muziki wakiwa kwenye listi ambayo inaongozwa na yeye mwenyewe na wasanii ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwezi Juni. Harmonize ni kama amerudisha majibu kwa Diamond baada ya kushare listi ya nyimbo maarufu zaidi za kila siku katika mtandao wa YouTube, ambapo kwenye listi hiyo hakuna ngoma hata moja kwenye namba 1 mpaka 4, na kisha kusindikiza na ujumbe huu uko wapi baba? Yani kwamba mara baada ya Diamond kujivunia kwamba Simba na wanaye, and then Harmonize akaja kujibu kwa kusema kwamba uko wapi baba, mara baada ya ku mention zile charts ambazo kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne, amini kwamba hakuna hata Diamond akishikilia. Of course ndio kitu ambacho nimekuletea sasa. Nimekuletea chart ambazo Harmonize aliweza kuziposti. Kuna hii hapa Tanzania Daily Top Music Video. Nafasi ya kwanza ni Sensema, nafasi ya pili Siji ya ZUCHU, nafasi ya tatu Binadamu yake Konta, nafasi ya nne Disconnect yake Harmonize. Afu Harmonize akaja kuandika Wela's your daddy, akaweka emoji ya kucheka. Kuna chat nyingine ambayo pia Harmonize akaja akaiposti pia, Tanzania Weekly Top Artist. Tanzania Weekly Top Artist hapa ni Boomplay. Of course Harmonize, nafasi ya kwanza ni Harmonize, nafasi ya pili ni Diamond, and then nafasi ya tatu ni Rayvanny, nafasi ya nne ni ZUCHU. Harmonize akaja kuandika hivi, they can't post this, it is Ibra time anyway. Of course ni chat ambazo Harmonize ameamua kuziposti kufuatia na kile ambacho Diamond alivyoandika kuhusiana na Simba na wanaye. Of course ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea days and days, lakini pia katika chat nyingine Harmonize akaja akaposti ngoma bora Sensema nafasi ya kwanza, ya pili Siji kama nilivyokuambia, nafasi ya tatu ni Nibusu Yami featuring, I mean Diamond Barnaba featuring Yami, nafasi ya nne Disconnect, I mean Komasava, nafasi ya tano ni Binadamu. Hapa pia Sensema nafasi ya kwanza katika Audiomack Top Songs Chart, nafasi ya kwanza Sensema, Harmonize pamoja na Rayvanny, nafasi ya pili Yule Remix AY Master pamoja na MARIOO, nafasi ya tatu ZUCHU Siji, nafasi ya nne Komasava, nafasi ya tano Jay Melody wa peke yangu. Trending music video kama nilivyokuambia, Sensema nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Busu, nafasi ya tatu Alikiba featuring Billnass, nafasi ya nne Binadamu Kontawa, and then weekly top artist kama nilivyokutajia, nafasi ya kwanza ni Harmonize, nafasi ya pili ni Diamond, nafasi ya tatu ni Rayvanny. Kwa hiyo hizi ni chat ambazo Harmonize aliweza kuziposti mara baada ya Diamond kuweza kuandika kwamba Simba na wanaye. Na of course hii imekuwa ni kawaida kwa Diamond kuweza kuwa proud na watu ambao wamewaongoza katika muziki, na imekuwa ni kama mrejeo ama ni kama marudio kwa Diamond kuwa proud. Kwa hivyo pengine kwamba Diamond anajivunia haswa kwa kuona the way ambavyo Harmonize alivyokuwa mkubwa sasa hivi, Rayvanny alivyokuwa mkubwa, ZUCHU alivyokuwa mkubwa, MBOSSO. Kwa hiyo pengine Diamond kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukamuelewa, lakini pia kwa namna nyingine Harmonize pia tunaweza tukamuelewa. Kwa nini Harmonize amekuwa Diamond akiposti sana kuhusiana na hii kusema kwamba Simba na wanaye, yeye anakuja kudoubt moja kwa moja, why Rayvanny, why wasanii wengine ambao walipita kwa Diamond? Na naelewa kuna wengine anasema kwamba kuna mtu ambaye ameniambia kwamba Hii yote ni mipango kuweza kuipoteza ngoma mpya ya Alikiba. Pengine yote ni mipango kati ya watu wawili, Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu From Nowhere limeibuka tu na sasa hivi limekuwa likizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Pengine kwamba hii yote ni plani ambazo labda wamekaa wamemeke kuweza kuishusha ngoma mpya ya Alikiba pamoja na Bill Nenga Billnass. Pengine hii ni jambo ambalo watu wanadhania, lakini wewe pia unaweza kutoa mchango wako kwa kushusha comment. Unaonaje kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kati ya watu wawili? Limeibuka tena kwamba Diamond pamoja na Harmonize tayari majibizano yashaanza. Tuliona mara kipindi kile walivyojibizana, mwisho wa siku Diamond akasalenda, lakini tumeona pia hapa Diamond kaliamsha, Harmonize naye pia akaja juu. Ni maswali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini imekuwa ikiamkaga ghafla tu, alafu mwisho wa siku mpaka kuja kupoa inachukuaga muda sana kuweza kuja kupoa. Pengine kwamba hii yote inatengenezwa kwa ajili ya, kama watu wanavyosema kwamba labda pengine watu wanatengeneza kwa ajili ya kuweza kushusha labda ngoma ya Alikiba, we don't know, lakini pia tunadhania tu. Of course kama nilivyokuambia kwamba Harmonize pamoja na Diamond ni watu ambao kiukweli walitoka sehemu moja. Of course Diamond aliweza kusupport kipaji cha Harmonize mpaka leo hii Harmonize tunamuona akiwa katika nafasi kubwa sana katika muziki wa Tanzania, lakini pia Harmonize moja kati ya wasanii ambaye wanasema kwamba kuna wengine wanasema kwamba Harmonize anaongoza Tanzania, kuna wengine wanasema Diamond anaongoza Tanzania, kuna wengine wanasema kwamba anaanza Harmonize anafuata Diamond, kuna wengine wanasema kwamba anaanza Diamond anafuata Harmonize, kuna wengine wanasema anaanza Alikiba anafuata Harmonize, kuna wengine wanasema anaanza Harmonize anafuata Alikiba. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiwashindanisha hawa watu wawili, ijapokuwa wao wenyewe wanaona kabisa yupi mkubwa yupi mdogo. Mdogo inabidi awe mheshimu mkubwa, mkubwa inabidi amheshimu mdogo. Haya yote ni mitazamo wa watu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, lakini kubwa zaidi ambacho mimi nilikuletea ni the way ambavyo Harmonize aliweza kumjibu Diamond. Harmonize hakuishia hapo bwana, aliendelea kuposti chat nyingine. Hii hapa ni upande wa Spotify YouTube Tanzania weekly ending, ambapo nafasi ya kwanza ni Rayvanny Sensema, nafasi ya pili ni Zuchu Siji featuring Tosi, nafasi ya tatu Barnaba ni Busu featuring Yami, nafasi ya nne Diamond Komasava, nafasi ya tano Kontawa Binadamu featuring Harmonize, nafasi ya sita Chino Kid Mwakitale featuring Rich Mavoko. Hii ni igizo jipya kabisa. Nafasi ya saba ni Harmonize Disconnect featuring MARIOO. Nafasi ya nane ni Darasa News featuring MARIOO. Nafasi ya tisa ni AY Master Yule Remix featuring MARIOO, and then nafasi ya 10 ni Mbosso Khan Mushadede Kunguru. Lakini nafasi ya 11 Binasi Mabosi, nafasi ya 12 MARIOO Hakuna Matata, nafasi ya 13 ni Bella Kombo Mungu Mmoja, and then nafasi ya 14 Nandy pamoja na Alikiba RK for real. Yes, hii hapa ni Top Masori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, nisikuchoshe. Cha msingi nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, cha comment. Mara baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa umetisha zaidi kinoma zaidi. I'm signing out. Bye bye.